Barabara mpenzi mtazamaji, ni Jumamosi ya tarehe 13 mwezi Julai mwaka wa 2024. Mahali popote ambapo ulipo, hujambo na karibu katika taarifa zetu za Undugu Matukio. Leo hii mimi ni Victor Kayanda, tukiwa tumekuandalia mengi, lakini kama ilivyo ada mtazamaji, miili mitano yapatikana katika eneo la Mukuru kwa Njenga mchana wa leo, idadi sasa ikifikia 11.
Mahali palipo na shimo, shimo zote ziondolewe na hizo shimo zifeiziwe, iwe hakuna yeyote na hakuna mtu anaweza poteza mtu wake katika shimo.
Rais William Ruto asema ataendelea kuunganisha Wakenya wote pasi na kujali misingi ya kisiasa au kimaeneo.
Hapa mbele si mliona maneno nimefanya hapo? Ndio nipange hii serikali tena vizuri. So nikipanga hii serikali vizuri, mimi nataka sasa tuungane kama Wakenya wote ili tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya tukiwa zote. Hatutaki tena kuwe na mirengo ama sehemu kona hii ama kona ile.
Wazazi wahimizwa kushirikiana pamoja na walimu ili kuinua viwango vya elimu katika shule ya upili ya Konza ABC.
Jiandae kuungana na mimi na kuungana na halmashauri zote za shule ili tuweze kuiboresha shule yetu. Pasipo na mkono wa mzazi shuleni ambapo ameweza kuleta mtoto wake, kuna upungufu katika hiyo shule.
Na wakazi wa eneo bunge la Suna Magharibi walalama kutokana na ubovu wa barabara.
Hataki kututengenezea barabara. Wamama wakienda town wanaumia, watoto hawezi fika shule mapema.
Karibu mtazamaji, anayenisaidia katika lugha ya ishara ni Priscilla Mwangi, na pamoja na kuwa taarifa hizi unazipokea katika mtandao wetu wa Facebook, pia nakupa fursa nyingine uweze kusema nami kwa kutuma ujumbe mfupi, nambari ya simu ikiwa ni 0782705705. Na miili mitano imepatikana siku ya leo katika eneo la Mukuru kwa Njenga, idadi ya miili hiyo sasa ikifikia 11 baada ya miili sita kupatikana siku ya jana. Katika hafla ya kuyatafuta miili ile, kizaazaa kimeshuhudiwa baada ya wakazi wa eneo hilo kuwataka maafisa wa polisi kuelezea sababu ya jinsi ambavyo miili ile ilipatikana eneo hilo. Viongozi mbalimbali wamesikitikia tukio hilo. Rais William Ruto akitaka idara ya ujasusi ya DCI kuchunguza kiini cha mauaji yale. Mwanahabari wetu Mary Kyalo anatufungulia taarifa zetu leo hii.
Maswali na majonzi yanazidi kutanda humu nchini kufuatia upatikanaji wa miili mitano mingine siku ya leo. Haya yanajiri baada ya miili sita kupatikana hapo jana, idadi ya miili hii ikifikia 11.
Moja ndio tumepata ikiwa full, ingine tumepata hizi zingine ni nusu nusu, na wote ni wanawake.
Katika harakati za kutafuta miili mingine, kizaazaa kilishuhudiwa wakati ambao wakazi wa eneo hilo walikuwa wanazozana na maafisa wa polisi wakiwataka maafisa wale wa DCI kuwaelezea jinsi miili ile ilivyoletwa katika eneo hilo.
Mahali palipo na shimo, shimo zote ziondolewe na hizo shimo zifeiziwe, iwe hakuna yeyote na hakuna mtu anaweza poteza mtu wake katika shimo.
Rais William Ruto kwa upande wake ametoa ilani kwa wale wote waliohusika na mauaji yale, akiwataka maafisa wa DCI kuharakisha uchunguzi wao.
Those who are charged with making sure that there is comprehensive investigations on matters that we have witnessed in Kware, where many Kenyans, including young girls, have lost their lives. That process must be expedited and the truth must be found so that those who are involved in this heinous act must be punished and must be taken to court.
Kufuatia upatikanaji wa miili hii mitano siku ya leo, kinara wa ODM Raila Odinga amezungumzia kupitia mtandao wake wa X. Nikinukuu, "Ni wakati wa huzuni kwa taifa la Kenya Kwani kile tumeona katika Mukuru kwa Njenga kinaniumiza sana. Kwa familia ambazo zimepoteza wapendwa wao, pokeeni risala zangu za rambirambi. Mwisho wa nukuu. Zoezi la kutafuta miili kutoka eneo hilo la Mukuru kwa Njenga linaendelea kwani bado inakisiwa kuwa kuna miili mingine katika eneo hilo. Mary Kyalo, Undugu TV.
Kiongozi wa wanawake wa kanisa la Africa Brotherhood Church Askofu Dr. Mary Nzioki amewashauri wanawake kusimama imara kwa ujasiri kutetea nchi na familia zao, akisifia wasichana waliojitokeza wa kizazi cha Gen Z kutetea maslahi yao. Amesema kuwa wanawake ni watu wa kutegemewa katika taifa hili na katika jamii. Askofu Dr. Mary Nzioki amezungumza haya kwenye mkutano wa viongozi wa wanawake wa ABC ambao umekamilika katika makao makuu ya kanisa hilo kaunti ya Machakos. Tazama.
Kwenye mkutano wa viongozi wanawake wa imani wa kanisa la Africa Brotherhood, kiongozi wa wanawake wa kanisa hilo Askofu Dr. Mary Nzioki amewahimiza wanawake kuishi kwa ujasiri wa kutetea haki yao bila kuruhusu mtu yeyote kuwakandamiza.
We want to produce such patriots, people who can stand against all evils, against all wickedness, and who can stand for the justice.
Akisifia baadhi ya wasichana wa kizazi cha Gen Z waliojitokeza kwenye maandamano kupaza sauti wakitetea haki zao, Askofu Dr. Mary Nzioki amesema kuwa wanawake ni watu wa kutegemewa katika jamii na wanapaswa kuzungumza kwa ujasiri iwapo watakandamizwa au kunyanyaswa na yeyote.
You have stood. I saw girls, I saw young girls stand and fight for the justice of this country, for the fairness, and for the freedom of our country. We saw strong girls.
Akisisitiza kuwa wanawake ndiyo chanzo cha maendeleo katika familia kulingana na majukumu ambayo wamejitwika, amesema kuwa wanasaidia pakubwa katika kujenga taifa la Kenya.
It's my prayer that God will bless our women, our leaders, our girls, our children, and the entire Africa Brotherhood Church.
Aidha, amewasifia wanawake kwa kujitokeza kwao kwenye huduma za kanisa, familia na mahali popote wanapohitajika kusaidia, huku akiwahimiza kuendelea kusimama imara na kuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu.
Women can achieve much, that women can go far. We are the mothers and we need to stand firm. We carry the nation, we carry our families, we carry the church, we carry the world. And therefore it's my prayer that women will stand firm and firmly rooted in the faith of our Lord Jesus Christ. And we wish you a blessed moment. And I want to wish you all the blessings during our women conferences during the month of August. God bless you.
Ni hafla iliyowaleta pamoja viongozi wanawake wa imani wa kanisa la Africa Brotherhood wakiongozwa na kiongozi wa wanawake Askofu Dr. Mary Nzioki kuchambua lengo la mikutano ya wanawake itakayofanyika hapo mwezi Agosti mwaka huu. Nikiripotia kutoka makao makuu ya kanisa la Africa Brotherhood kaunti ya Machakos, langu jina Caro Christopher.
Tukisonga mbele ni kuwa Rais William Ruto amehakiki kuwa ataendelea kuwaunganisha Wakenya pasi kujali misingi ya kisiasa au kimaendeleo baada ya kufanya mageuzi katika baraza lake la mawaziri. Naibu Rais Rigathi Gachagua akisifia rais kwa hatua yake, amemtaka kutowateua mawaziri ambao wamekuwa wakiendesha siasa badala ya kuchapa kazi. Naibu Rais ama rais na baadhi ya viongozi wamekuwa wakiendeleza ama wakiendelea kuzindua baadhi ya miradi ya maendeleo kaunti ya Elgeyo Marakwet. Zablon Macharia huwa hapa na taarifa hiyo.
Mjadala wa kutimuliwa kwa baraza la mawaziri unapoendelea, Rais William Ruto amedokeza kuwa anapotarajia kuunda baraza lake la mawaziri atahakikisha anawaunganisha Wakenya wote pasi na kujali misingi ya kimaeneo au kisiasa.
Hapa mbele si mliona maneno nimefanya hapo? Ndio nipange hii serikali tena vizuri. So nikipanga hii serikali vizuri, mimi nataka sasa tuungane kama Wakenya wote ili tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya tukiwa zote. Hatutaki tena kuwe na mirengo ama sehemu kona hii ama kona ile. Every Kenyan, because this is our country.
Usemi huu unajia wakati ambao vijana wa kizazi cha Gen Z wamekuwa wakikashifu hatua yeyote ya viongozi wa upinzani kujumuishwa kwenye baraza la mawaziri. Akimpongeza Rais Ruto kwa hatua yake ya kuwatimua mawaziri wake, naibu wa rais Rigathi Gachagua amemtaka rais kutowateua mawaziri kama wale ambao wamekuwa wakiendesha masuala ya kisiasa pasi na kuwahudumia Wakenya.
Ya kwamba tunaunga wewe mkono 100% kwa ile hatua umechukua ya kuvunja baraza la mawaziri, uunde upya, utafute mawaziri ambaye watakusaidia kufanya kazi, mawaziri ambaye hawana kiburi, mawaziri ambaye hawaingia mambo ya siasa, watakuwa na wewe kukusaidia pamoja na sisi, ndio tusongesha Kenya yetu mbele.
Sio tu katika baraza la mawaziri, rais ameshauriwa kubadilisha uongozi wa bunge la kitaifa. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga amekuwa akikashifu utendakazi wa kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah.
Bado hajaingia katika bunge la taifa la kitaifa na akabadilisha uongozi ambao uko huko, uongozi ambao umezoea kuwakemea Wakenya, kuwazungumzia kwa maringo na madahiro. Wale ambao wameendelea kuchochea vita katika taifa hili kwa kuwazungumzia wale vijana Gen Z kwa madahiro na mambo ambao ni maringo makubwa. Tafadhali tungetaka kumwomba rais, umemalizana na baraza, umeingia katika kitengo cha polisi, sasa ingia bunge nako kule fanya mabadiliko, nenda katika seneti, lakini kama kuna matatizo pale badilisha badilisha ndio tuweze kuendelea.
Wakazi wa eneo bunge la Suna Magharibi wameandamana wakilalamikia hali mbovu ya barabara katika eneo hilo, wakidokeza kuwa barabara ile inalemaza usafirishaji wa mazao yao ya shambani. Sasa wamemrai mbunge wa eneo hilo Junet Mohamed kutimiza ahadi alizowapa kama vile kujenga barabara, kujenga shule na pia kuweka umeme. Carol Mwema na maelezo zaidi.
Hali mbovu ya barabara inapokuwa donda sugu katika maeneo mengi nchini, wakazi wa Suna Magharibi wameandamana wakilalamikia ubovu wa barabara ambao umelemaza shughuli za kusafirisha mavuno hadi sokoni.
Tumetoka nje kupigiana mambo ya barabara. Tulipeleka mbunge wetu ambaye tunapenda Junet, hataki kututengenezea barabara. Wamama wakienda town wanaumia, watoto hawezi fika shule mapema, pikipiki zinarubika mguu kila mara zinatoboka. Na tulitoka usiku wa manane tukienda kumpigia kura ili atutengenezee vitu za kuleta maendeleo. Tunataka barabara ilitengenezwe ili watoto wetu wapate kwenda shule na wamama wapate wakienda hosi ama wakienda biashara waende wafike salama.
Kwa upande wao, waendesha bodaboda wamedokeza kuwa barabara hiyo inawalazimu kila wakati kutengeneza bodaboda zao kutokana na ubovu wa barabara.
Junet, tumechoka na wewe kabisa, tumechoka na uongozi yako. Kama hujui, kama hutaki kutengeneza barabara, hatutaki mambo ya mchele, mambo ya mchele na 200 na maragwe. Tumekataa kabisa kuja utengeneze sisi barabara. Kama sio hiyo, toka tutafute mtu mwingine. Ama barabara tatu, hii ya kutoka Migori kupandisha hiyo milima ya Ondingmon kuelekea huko Godjope, na hii ya Ngege kufika Oyuma, na ile ya Mapera.
Kwa pamoja wamemtaka mbunge wa eneo hilo Junet Mohamed kutimiza aliyowaahidi wakati wa kampeni na kutengeneza barabara ile pamoja na kuwaunganishia stima.
Na huyu mjumbe wetu alisema atatengeneza barabara, alisema mashule ziko mbaya, alisema stima ataleta. Mpaka leo Junet hajafanya chochote kwa barabara, kwa stima, Kwa shule hajafanya. Tunataka barabara yetu itengenezwe tena ipige lami ya kutoka Ngege mpaka Oyuma.
Caroline Moema, Undugu TV.
Mtazamaji, na sasa hebu ni kusomee baadhi ya jumbe ambazo umeweza kutuma jinsi nilivyokuwa nimekuahidi. Namuona anasema, jambo Undugu TV, hili janga la mili kupatikana, uchunguzi uharakishwe na wahusika tutaangaziwe, ili imekuwa ni huzuni sana. Ni ambasada wa Khwisero, kaunti ya Kakamega. Mwingine anasema, Undugu TV, mimi ni Brighto kutoka Vihiga, ningependa wafanye uchunguzi kutokana na waliofariki. Victor Ujambo, natazama nikiwa Loitoktok Murtot, naitwa David Lomayan. Undugu TV mko sawa kabisa. Wa mwisho hapa anasema, Undugu TV babai kutoka Narok, naambia ODM na Azimio kwa ujumla wakae mbali sana na serikali ya Rais William Ruto. Mimi nazama kidogo mtazamaji, ndakuwa naibuka na taarifa kemkem ikiwemo ile ya viongozi wa Azimio jinsi wanavyoendelea kutoa hisia zao kuhusiana na mazungumzo ya kitaifa, na kusihi usiondoke.
Awe na uzima wa milele.
Pia wewe anaweza kukutoa katika hiyo hali yako na ukaweze kuwa mtu wa kusifika na ulimwengu, na kupitia kwako jina la Mungu likatukuzwe.
Ungana na wachungaji tofauti wa kanisa la Africa Brotherhood wakikuletea neno la kukuhimiza kumtumikia Mwenyezi Mungu na kudumu katika wokovu. Usipitwe na mahubiri haya, ni kila siku ya Jumapili kuanzia saa 4 hadi saa 5:30 asubuhi kwenye kipindi cha ibada ya Jumapili.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya sacco, mjoin sacco na muingie katika biashara.
Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa zetu. Karibu tuendelee kukupasha. Tofauti zimezidi kuibuka katika muungano wa Azimio la Umoja kuhusu mazungumzo ya kitaifa yaliyopendekezwa na Rais William Ruto na kiongozi wa Azimio Raila Odinga. Leo hii kiongozi huyo wa upinzani akilazimika kuelezea sababu zake za kupendekeza mazungumzo hayo. Hata hivyo, viongozi wa vyama tanzu vya muungano huo wakiongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka wa Wiper wamekataa katakata kushiriki mazungumzo hayo. Viongozi hao wamezungumza hayo katika eneo la Emabole, kaunti ya Kakamega, wakati wa mazishi ya nduguye aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Mazishi ya nduguye naibu kinara wa ODM Wycliffe Oparanya eneo la Emabole, kaunti ya Kakamega, ilitoa fursa nzuri kwa viongozi wa muungano wa Azimio kutoa hisia zao kuhusu mazungumzo ya kitaifa. Kinara wa muungano huo Raila Odinga akitumia nafasi hiyo kuelezea wafuasi wake sababu za kupendekeza mazungumzo ya kitaifa.
Pale Kenya iko hapa, tuko mahali mbaya. Mambo hayawezi kuendelea namna hii. Hatuwezi kuongea mambo yoyote mpaka Wakenya wakubaliane. Nataka watu waelewe pale hii mambo ya dialogue ilitoka wapi.
Kiongozi huyo akiwataka Wakenya kutumia mazungumzo hayo kuanza mchakato wa mageuzi katika bunge la kitaifa na idara ya mahakama ili kuzifanya kuendeshwa kwa njia ya huru na haki.
Orengo alisema hawa vijana walienda bunge, wakaenda katika mahakama kuu, walikuwa wanataka waende Ikulu. Hiyo maana yake sheria ni nini? Inaonyesha kwamba vote of no confidence in the legislature, no confidence in the judiciary, no confidence in the executive.
Hata hivyo, viongozi wa vyama vingine kama vile Wiper na DAP Kenya wakipinga vikali kuandaliwa kwa mazungumzo hayo na Rais Ruto.
Our duty is to advise our principals na tuwaambie ukweli. Na ukweli wa maneno leo hapa Kakamega ni hivi, mnisikilize watu wetu. Maneno ya dialogue tawe.
Sycophancy ndugu Raila. This is where I agree with, I think it is Senator Wambua. Tunataka kumwekea baba shida zote, shida zote. Sema baba, ukisema right ni right. Ukisema left ni left. Baba is only one life to lead.
But I am begging new leaders, don't get tempted with being appointed a minister for 2 years in a dead thing. UDA is a dead dodo. Don't have to wait until 2027. Wangapi wanasema Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go.
Viongozi wengine wa kisiasa kutoka eneo la Magharibi sasa wakimtaka Rais Ruto kutodhubutu kuwarejesha mawaziri aliyewatimua katika baraza jipya au hata kuwapa nafasi zingine serikalini. Victor Kayanda, Undugu TV. Na tumalize na hili mtazamaji, walimu, wazazi na washikadau mbalimbali wa shule ya sekondari ya Konza ABC walijumuika katika shule hii katika hafla ya kujadili mbinu za kuinua na kuboresha viwango vya elimu shuleni humo. Akizungumza katika hafla hii, mwalimu mkuu wa shule hiyo Bi Mary Henry alisema kuwa jukumu la washikadau mbalimbali katika shule ni kushirikiana pamoja ili kuinua na kuboresha viwango vya elimu katika shule. Baadhi ya wanafunzi waliosoma katika shule hiyo wakiwahimiza wanafunzi kuonyesha nidhamu kwa walimu, kwani palipo nidhamu wanafunzi hufaulu.
Kilomita kadhaa kutoka mji wa kisasa wa teknolojia wa Konza, tunaingia shule ya sekondari ya Konza ABC iliyo eneo la Konza, kaunti ya Machakos. Kwa umbali unavutiwa na shangwe na deremo za wazazi, wanafunzi, walimu pamoja na washikadau mbalimbali wa elimu waliojawa na furaha tele, ambapo walijumuika katika mjadala wa kuzungumzia mbinu za kuimarisha elimu katika shule hii. Ni hafla iliyoanza kwa burudani ambapo wanafunzi waliwatumbuiza wageni na wazazi waliofika katika hafla hii kwa nyimbo za kitamaduni, muziki wa kisasa pamoja na kuigiza mashairi. Akizungumza katika hafla hii, mwalimu mkuu wa shule hiyo Bi Mary Henry alisema kuwa ni jukumu la walimu, wazazi na washikadau mbalimbali katika uongozi wa shule kushirikiana pamoja ili kuinua na kuboresha viwango vya elimu katika shule na kuwakuza watoto walio na nidhamu.
Ni lazima ujiandae kuungana na mimi na kuungana na halmashauri zote za shule ili tuweze kuiboresha shule yetu. Pasipo Shuleni ambapo ameweza kuleta mtoto wake, kuna upungufu katika hiyo shule. Hakuna ushindi unaweza kupatikana katika hiyo shule. Matumaini yetu tulipowaza kuwalete hapa ni ili tuweze kuwaambia na kuwaeleza vizuri wazazi na hata community kwamba tunahitaji mkono wako katika shule ili shule ikaweze kuboreka. Siwezi na hatuwezi kutembea peke yetu. Hauwezi kutuletea mtoto wako hapa shuleni tusaidiane naye kwa mambo yote, mambo ya kielimu, nidhamu, spiritual welfare, emotional, social, kila kitu sisi tunafanya hapa shule. Hauwezi kutuletea na ukakaa pale kando. Tunataka kutembea hii safari pamoja na wewe.
Mwenyekiti wa bodi simamizi katika shule ya Konza akiwatia wanafunzi moyo na kuhimiza kuzingatia masomo yao, akisema elimu ni ufunguo wa maisha.
Kusoma kutoka wale wadogo mpaka wale wakubwa, wote wanafunzi. Ile jambo muhimu wakati huu ni kusoma, kusoma na kufanya nini? Na kusoma. Mambo mengine ya siasa, mambo ya madawa, mambo ya pombe, mambo ya vitu ambazo ziko kando, wachaneni nayo. Mzazi, ile jambo muhimu ni kuzingatia mwanafunzi wako afanye nini? Asome. Tia bidii mwanafunzi wako asome, na hakuna jambo lingine, na atasoma na atafanya vizuri.
Nidhamu ni muhimu ili kupata matokeo bora, na ukosefu wa motisha kwa wanafunzi unaweza kupunguza matokeo ya wanafunzi. Viongozi waliofika walihimiza walimu kufunza ipasavyo na wanafunzi kujitolea kusoma kwa ufanisi.
Lack of motivation. Most students who don't do anything are not either self-motivated or school-motivated or family-motivated. Hakuna kitu. Lack of motivation. Motisha hakuna. Poor health of students and the staff. Watoto ni wagonjwa kila wakati. And that is why sometimes I'm sorry, Sub-County Director, I don't trust the ministry these days because the money is not enough. And they find the money, tuma hii, tuma hii. Ineffective teaching and learning. Teachers can go to class to teach, but they teach ineffectively. The schools where teaching is done, teaching and learning take place effectively.
Wakuu wa elimu katika eneo la Konza wakiwahimiza wazazi kushirikiana na walimu kwa kuwalipia wanafunzi karo wakati ufaao ili kuboresha elimu shuleni humu.
Parents, I expect our parents to support the school system by payment of school fees on time. Parents, again, invest in the life of your children in school now and not in future. I'm asking students to be confident as they stay in school.
Watoto mlioko hapa, kwa sababu mtanawiri mkiendelea, kwa sababu hawa wazazi wamejinyima hata kuvaa nguo wavae, msiwasahau, msije mkawasahau. Wewe kukuza mtoto atoke kama huyu amepakatwa hapa, akuwe principal kama huyu, si mchezo. Inasema nini? Tuwaheshimu walimu. Kindly parents, mchunge hawa watoto na mchunge hawa walimu. They are the resources we have around. And to our candidates na wanafunzi wa primary na wa JS, I want to say this. Let us depend on God the Father and not the Godfather that you have.
Baadhi ya wanafunzi waliosoma katika shule hii wakiwahimiza wanafunzi kuonyesha nidhamu kwa walimu, kwani palipo nidhamu wanafunzi watafaulu.
Wazazi ambao tuko hapa, because I'm also a parent, nataka niseme kwamba kama kuna mtu ambaye siku zako zote Anafaa kuheshimiwa, anastahili uishi naye vizuri, ni mwalimu.
Wanafunzi ningewahimiza muendelee na kutia bidii, na hii nafasi ya kuwa mko shuleni, take it as an opportunity to make yourself for tomorrow. Kukua shule si kwenda tu shule usome Kiswahili, usome hesabu, usome science, but kuna mambo mengine mengi unafaa kusoma pale shule.
Kusoma si kwenda shule tu, lazima uwe na purpose yenye inakufanya uende shule.
Wingu la tumaini lilitanda baada ya hafla hii, kila mmoja akijitolea kujikaza ipasavyo ili kuinua na kuboresha masomo shuleni humu. Mwalimu mkuu akijitolea kufanya kazi na kila mmoja ili kutimiza ndoto hii.
We have sat and laid down strategies very well thought out, and we have believed that if we involve parents in this journey, we shall realize good results.
Kwanza ABC Secondary School si shule ya wanafunzi watatu kwenda university out of 70 students. That is not our time. And we must all agree that should not happen. We need to try and be above that.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Na sasa mtazamaji, ni wakati wa kuangazia jumbe zako. Namuona anasema Ruto must go, hakuna cha kurudi nyuma ama kurudi kwa kiti. Mwingine anasema hayo Undugu TV, ni John kutoka Rwanyambo, napenda taarifa zenyu. Mwingine anasema jambo Undugu TV, Jones Kiluni na wacheki nikiwa hapa Njenga. Azimio ijitenge na hayo mazungumzo, wawache tamaa wakati wa Kenya wanakufa kiolela. Ni maoni ya Jones Kiluni kutoka Njenga. Jambo Undugu TV, 50 Mwaiva, natazama Undugu TV nikiwa Kwale, pongezi kwa taarifa zenyu njema. Natazama Undugu TV nikiwa Keio Farm, ni Wycliffe Wafula. Mimi ningependa kumpongeza Rais William Ruto kwa kuwafuta kazi mawaziri wote, ndio apange upya baraza la magavana. Mwingine anasema ni mimi Terence, natazama Undugu TV nikiwa Kakamega County, na wasalimu sana, shukran sana Terence. Mwingine anasema Martin Kanyeri nikiwa Thika Del Monte, na peana pole zangu kwa Mukuru kwa Njenga wote, poleni sana na mjue Mungu yuko aliye juu. Ni Martin Kanyeri kutoka Thika Del Monte. Mwingine anasema Mungu awape nguvu waliopata maafa. Ni Baraka Ramadhan kutoka Kilifi County. Huyu mwingine anasema mimi ni Adam Wanjala Baraza nikiwa Agamwagi Gasheke, nauliza iwaje watu kadhaa wakauawa na kituo cha polisi kiko karibu na eneo hilo. Huyo anauliza inakuwaje watu wakaaga na kutupwa katika eneo hilo na kuna kituo cha polisi mita chache kutoka hapo. Tumalizie na huyu anaitwa Enoch Ombati na Celestine kutoka Mathare Area 4. Jameni, hii Kenya imekuwa na ya vitisho juu. Tumesikia Rais Ruto akiongea, hawa waliingia bunge watafutwa. Ona sasa hapa Kware Mukuru watu wamekatakatwa kama mboga. Ni Enoch Ombati huyo. Na kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada ila kuhitimisha taarifa zetu awamu hii ya saa 2. Mimi naitwa Victor Kayanda, naye mfasiri katika lugha ya ishara amekuwa ni Priscilla Mwangi, na kutakia usiku mwema. Kwaheri kwa sasa.